ODM Raila Odinga pamoja na viongozi wengine utakuwa unatujuza mengi. Maafisa wa serikali wa kitaifa wanatoa mafunzo maalum kwa wakazi wa Vihiga kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Mtazamaji, ni taarifa ambayo mwanahabari wetu Zakias Mwasame anazidi kuifuatilia akiwa kwenye hafla hiyo, lakini kwa sasa tuelekee moja kwa moja katika hafla hiyo tupate mawili matatu, yani kipi kinachojiri.
Kwa river valleys na ile inaitwa riparian areas. Nomba borobe. Simwala kamanera. Simepanda miti hiyo inaitwa eucalyptus. Tuseme tu ukweli. Wajua hii ni matter of life and death. Hata ukinyamaza hapo kusema yangu sitaki ikatwe, na ujue hiyo inanyonya hewa yako, inanyonya maji, na wewe utaenda mapema na utawacha hiyo miti. So tumesema as a county, we have eucalyptus policy and the law that is coming. Watu watoe miti ya eucalyptus kutoka kando ya mito. So me as my champions of climate change, mi nataka muanze hiyo kabla hata tujakuja kulazimisha. Na mi sitaki kulazimisha, nataka tu nyinyi wenyewe kwa every of your ward muanze kuzungumza na watu wakate miti yao kwa njia mzuri, wauze, na tutapanda miti ya kienyeji, indigenous forest tree. Na indigenous trees we are going to give you free kwa hii program. We will give you free. Tumeamua tutapanda bamboo, tutampatia hiyo bamboo free, lakini mkipanda mjue hiyo ni mumea, lazima muichunge, usipande na kuacha. Ya pili, so maneno ya eucalyptus is very important. Ya pili ni maneno ya soil erosion. Tunalima mashamba yetu na hii nchi yetu hapa ni ya milima, iko na miteremko. Wakati tunalima hatuna terraces kwa mashamba yetu. Zamani tulikuwa na mitaro na wazungu walikuwa wanalazimisha watu walime mitaro, lakini wakati tulipata independence watu wakasema mzungu ameenda, hatulimi tena mitaro. What has happened? Ile mchanga wetu yote imeenda. So now kama kamati lazima mtakuja muanze kuona mnaanza soil conservation namna gani, watu waanze kutengeneza tena mitaro ya kuhakikisha kwamba mchanga yetu haiendi. So hiyo ni project ambayo mi naona itakuwa project it cuts across. Na hiyo project kufanya kazi itabidi pia tupande miti na tuweke public awareness, because tuko na watu wengine hawataki kusikia. Iko sehemu inaitwa wetlands, sehemu chemichemi, na mko nazo kwa area zenu. I want you in your programs make sure those wetlands tunakubaliana, mkubaliane, we fence them, turudie, tutafute ile miti ilikuwapo zamani tupande. Ndio sasa hiyo wetlands zirudi, na zikirudi maji itarudi, hiyo ndege mmesikia zile zilikuwepo zamani zitarudi. So we want to conserve our wetlands.
Na mtazamaji.